Kuna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba wale wananchi ambao wako pembezoni mwa sehemu ambako bomba la maji linapita wataweza kupata maji katika mwaka huu mpaka kufika mwaka 2025, licha ya kwamba bomba hili kuweza kupita katika baadhi ya vijiji, mfano kama katika wilaya ya Uyui kuna vijiji takriban 40 vitaweza kunufaika kupitia mradi huu. Je, vipi kuhusiana na vile vijiji vingine ambavyo bomba la maji litakuwa liko mbali na wao? Karibu.
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa kuniuliza maswali ukiunganisha pia na ilani yetu ya uchaguzi. Maji ni uhai.
Ndio.
Na nchi yetu ina rasilimali nyingi za maji, mito, hasa mito na maziwa. Nimpongeze Dr. John Pombe Magufuli tangu ameingia madarakani, miradi mikubwa ya maji imetekelezwa karibu mikoa yote. Na huu mradi uliozinduliwa leo hapa Tabora ndio mradi mkubwa kwa maana ya gharama zaidi ya bilioni 600 shilingi za Kitanzania, lakini pili kwa maana ya mtandao ambao utasambaza maji kwa watu wengi. Hotuba ya Mheshimiwa Rais leo imeeleza kabisa kwamba ameshatoa maelekezo kwa waziri wa maji ambaye naye alikuwepo na amezungumza kwamba baada ya maji kufika Igunga, Nzega na Tabora, sasa mwelekeo ni kuyapeleka maji Urambo, Kaliua pamoja na Sikonge. Lakini la pili, nilipokuwa kwenye njiani kuja Tabora, nilikuwa na vituo nimesimama kuzungumza na wanachama katika ngazi za kata, na kati ya kata ambazo nimesimama ni Puge katika wilaya ya Nzega, jimbo ambalo lina Mheshimiwa Kigwangalla. Pale wananchi walizungumza na wakauliza swali kama la kwako hilo, lakini hawakujua kwamba nilishapata habari Nzega mjini na nilishapata majibu ya waziri, kwa sababu nilipopata taarifa hizo za manunguniko ya wananchi nikampigia waziri. Waziri akanisaidia kumleta mtaalamu wa maji na alishaanza kulifanyia kazi. Dukuduku la wananchi la kwanza ni kwamba kwa mfano pale Puge kuna kijiji ambacho ng'ambo ya barabara wana maji, wao walioko ng'ambo ya pili hawana maji, wanatenganishwa na barabara tu.
Yeah.
Sasa wakawa wanauliza, hii sasa maji tutayapata lini? Maana wa upande huu wanayo, wa upande huu hawana. Sasa maelezo ya wataalamu wameshaweka mkakati na wamenithibitishia kwamba kati ya mwezi wa pili na watatu usambazaji wa maji na mitandao yake itaanza kusambaa. Lakini tatizo la pili la wananchi ni kuhusu gharama. Hawana hakika kama bili za maji wanazopelekewa zinawiana na matumizi yao. Wanataka uwazi na haki. Hawataki maji ya bure, lakini wanataka haki na uwazi. Na leo waziri kasema kwa ukali sana, sio kwa Tabora tu, nchi nzima, kwamba wataalamu wao waadilifu na wahakikishe kabisa kwamba ankara za maji zinakuwa sahihi na halali. Tatizo la tatu lililosemwa ni kwamba gharama za kuunganisha maji ni kubwa. Walinieleza inafikia kama 300,000 mtu akitaka kuleta maji nyumbani. Lakini jibu nililopewa na ambalo naliafiki ni kwamba usambazaji umeanza kwa kuwaweka wananchi kwenye jumuiya ili waweze kufikia maeneo mengi. Halafu hatua kwa hatua wataanza sasa kuwaunganisha wale wenye mahitaji na wenye uwezo. Na kwa kweli 300,000 ni gharama kubwa. Wataalamu wamesema inaweza ikashuka mpaka 100,000 hadi 150,000, jambo ambalo wakishirikishwa litafanyika. Kwa hiyo niwahakikishie wana Tabora ambao mtandao wa bomba hili la maji unapita kwamba hatua ya kufikisha maji imekamilika. Tuna matenki na maji ya kutosha. Kwa kweli tuna ziada zaidi kama milioni 20 ziada lita. Kwa hiyo si tatizo kwamba maji hayatoshi, yapo ya kutosha. Sasa tunaenda katika hatua ya kusambaza.
Na niwahakikishie kabisa sio kwa Tabora tu, miradi ya maji itaendelea kutekelezwa. Kwanza ni kwa sababu Mheshimiwa Rais amedhamiria, nadhani katika mambo ambayo anataka kuyafanya kwenye awamu yake ya pili ni kuhusu maji. Na tatizo lililokuwepo ni kwamba kulikuwa na ukosefu wa ubunifu katika Wizara ya Maji, kwamba wanashindwa kuwa na miradi hata ile midogo midogo, wanapenda ile miradi mikubwa mikubwa ambayo gharama yake na muda wa kuitekeleza unakuwa mrefu. Kwa hiyo tunataka kuchanganya miradi mikubwa kama huu wa Tabora, kwa sababu naye ina umuhimu wake, lakini la pili miradi midogo midogo ikiwemo kuvuna maji ya mvua, ikiwemo kutengeneza maeneo ambayo maji yanapotea ya mvua, wanaweza wakayahifadhi halafu wakaanza kuyasambaza na kadhalika. Tatizo la pili lilikuwa ni matumizi mabaya ya fedha. Kwa hiyo kulikuwa na ubadhirifu na kulikuwa na wataalamu ambao sio waadilifu, tatizo ambalo nadhani litaisha kwa sababu rais hatavumilia na waziri naye hatavumilia, kwa sababu yeye akivumilia akazembea hatapata kibarua hicho. Kwa hiyo ni ujumbe uko wazi tu kwamba wataalamu wa maji watimize wajibu wao na watumie pesa hizo kwa thamani ya pesa. Mwisho, kwa sababu mmiliki wa kituo hiki ni mbunge, wabunge kwa kweli hasa wa CCM wamelivalia njuga swala la maji na kero ya maji. Na leo ilikuwepo kamati ya maji na kilimo ambaye pia mmiliki wa kituo hiki sio tu ni mjumbe, lakini ni makamu mwenyekiti, ambaye bila shaka wananchi sasa watakuwa wanapata maelezo juu ya serikali inavyotekeleza miradi hiyo kupitia kwa wabunge wao wa majimbo, lakini pia kupitia kwenye kamati ya maji na kilimo ambayo Bwana Almasi ni makamu mwenyekiti wa kamati hiyo. Nimetumia muda mrefu kujibu swali hili kwa sababu ya uzito wa huduma ya maji na tatizo kubwa la maji katika nchi yetu.
Nasi pia Swaiba tumeweza kuanza na swali hilo kutokana na maelezo ambayo mwanzoni uliweza kuyatoa kabla ya kuweza kufanya utambulisho, na sasa ni vizuri sasa hata Swahiba akafahamu kwamba wewe ni nani na safari yako ya siasa ilianzia wapi. Karibu.
Mimi naitwa Bashiru Ally Kakurwa. Natoka katika mkoa wa Kagera, ndiko nilikozaliwa, ndiko nilikosomea kuanzia shule ya msingi ya Katerero, nikafaulu mwaka 86, nikachaguliwa kuwa miongoni mwa wanafunzi katika sekondari ya kilimo, sekondari maalum ya kilimo ya Kilosa, Morogoro, nikasoma kidato cha kwanza mpaka cha nne. Halafu nikafanya masomo yangu ya kidato cha sita, cha tano na cha sita shule ya sekondari Ihungo mkoani Kagera, na baadaye nikajiunga shahada ya kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shahada ya masuala ya sayansi ya siasa na uongozi. Na nimefanya shahada zangu zote tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikawa mhadhiri chuo kikuu zaidi ya miaka 10, na mwaka 2018 mwezi wa 5 nikateuliwa na halmashauri kuu kuwa katibu mkuu. Kabla ya hapo nimekuwa mwanachama kipindi chote, na katika zama zetu za kusoma kabla ya mfumo wa vyama vingi, ukiwa kiongozi katika serikali ya wanafunzi unakuwa kiongozi pia wa umoja wa vijana. Kwa hiyo kwa kuwa mimi nilikuwa kiongozi tangu primary mpaka kidato cha sita kama kiranja mkuu, nilikuwa pia napata nafasi ya kuongoza umoja wa vijana. Lakini pia nimewahi kuwa kiongozi katika ngazi ya kata na wilaya, na tulikuwa ni waanzilishi wa tawi la Abiani chuo kikuu, tawi la wanafunzi na wahadhiri chuo kikuu. Lakini kwa kweli kwa nafasi ya uongozi wa kitaifa, kwa maana ya kuwa kwenye vikao vya kitaifa, ni mwaka 2018 mwezi wa 5 nilipoteuliwa baada ya kupendekezwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli jina langu, na wajumbe wa halmashauri kuu wakanipitisha nikawa katibu mkuu. Naelekea sasa kukamilisha miaka 3, na mimi nafurahi kwanza kuwa katibu mkuu chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu Dr. John Pombe Magufuli, lakini nafurahi pia kwamba wana CCM ni wamoja zaidi na wanajitolea zaidi, na matokeo ya umoja na moyo wa kujitolea vimetupa ushindi mkubwa katika uchaguzi wa mwaka 2020. Uchaguzi wetu wa kwanza mimi na mwenyekiti wangu kusimamia, tumeshinda vizuri Zanzibar. Mheshimiwa Dr. Mwinyi, Rais wa Zanzibar amepata 76%. Haijawahi kutokea katika historia ya ushindani wa kisiasa kwenye mfumo wa vyama vingi. Tumeshinda viti vingi vya kutosha, halmashauri zote za manispaa, majiji pamoja na wilaya. Tunao wabunge wa kutosha, wawakilishi wa kutosha. Na kwa kweli sasa tunaingia awamu ya pili ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli tukiwa na uhakika kwamba ilani yetu yenye kurasa 303 itatekelezwa kwa kishindo zaidi.
Na maelezo mazuri tumeyapata, na ukitazama ushindi wa mwaka jana kwa maana ya uchaguzi mkuu ulikuwa wa kihistoria kwa maana ya asilimia 84 si haba, na katika historia ukiangalia hakuna rais ambaye alishafanikiwa kushinda kwa asilimia hizo. Ukiwa kama katibu mkuu na ni mtendaji mkuu wa chama, basi na shaka siri kubwa hasa ya ushindi huu imetokana na nini?
Siri kubwa iko katika katiba yetu. Katiba yetu ibara ya 5 inasema shabaha kubwa ya CCM ni kushika dola. Kushika dola katika ngazi zote. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, serikali ya Muungano, serikali za mitaa. Siri kubwa ya pili kwenye katiba hiyo hiyo, katiba inawapa wanachama wote wa CCM wajibu, ukiacha haki, lakini kuna wajibu. Na moja ya wajibu ni kwamba wana CCM wanatakiwa walinde umoja. Pili, wana CCM wanatakiwa wawe na fikra ambazo ni sahihi, ambazo zitazaa ilani na mipango itakayobadilisha maisha ya watu. Tatu, wana CCM wahakikishe chama chao kinakubalika kwa umma. Kwa hiyo kwanza ile shabaha ambayo ni kama vita wakati wa uchaguzi wa CCM, kama vita, ukitaka kuwajua CCM wewe kawajue wakati wa uchaguzi, kwa sababu wanajua kabisa kwamba lengo kubwa hasa ili kiwe chama cha uongozi, chama ambacho historia yake ni ya ukombozi, kushinda dola ni swala la kufa na kupona. Lakini wanajua kabisa kwamba umoja ni nguvu, umoja ni ushindi. Na wanajua kabisa kwamba ili washinde lazima wawe na mipango na programu nzuri, ikiwemo ilani. Na tatu, watekeleze ilani kwa kishindo ili wananchi waamini CCM na wagombea wake kwamba ndiyo bora kuliko wengine. Sasa tumetekeleza ilani kwa kishindo kweli, hasa ilani ya 2015 mpaka 20. Kishindo cha ushindi kinalingana na kishindo cha utekelezaji. Ndio maana hata kauli mbiu ya uchaguzi ilikuwa tumetekeleza kwa kishindo, tunasonga mbele pamoja. Na hata asilimia 84 alizozipata Dr. Magufuli anazistahili, na ilikuwa wazi. Na ndio maana pia hata wagombea ambao hawakuwa na sifa za kutosheleza walikopa sifa za ziada kutoka kwa Dr. John Pombe Magufuli. Na hata leo nimemsikia mbunge wa Tabora mjini anasema wengine imebidi tukope sifa kutoka kwako, na ni kweli. Kwa ushindi tulioupata katika baadhi ya maeneo, si kwa sababu wagombea wetu walikuwa bora sana, lakini walinadiwa na Dr. John Pombe Magufuli mwenye sifa zinazokubalika na akaaminika. Kwa hiyo alipokuwa anafika anasema nipeni huyu, wanamwamini. Nipeni diwani huyu, wanamwamini. Kwa hiyo ilani nzuri na mgombea mzuri wa urais na umoja ndani ya chama na utekelezaji mzuri wa ilani iliyopita ndio vimetupa ushindi. Nasikitika kwamba wale ambao wameshindwa vibaya wametafuta visingizio. Wasitafute visingizio. Ushindi tulioupata tuliustahili, tulijipanga, na kwa hiyo tunawashukuru wapiga kura kwa kutuamini. Na mimi nawahakikishia kwa mafanikio ya ilani iliyopita, kwa maana ya awamu ya kwanza ya Dr. John Pombe Magufuli, ahadi zote tulizozitoa kwenye ilani na zile zilizotolewa na wagombea wetu wa urais, ubunge na udiwani tutazitimiza, maana ahadi ni deni. Na kwa hiyo tuna uhakika hata chaguzi zinazokuja za serikali za mitaa, hata zile chaguzi mkuu baada ya Dr. John Magufuli, CCM itaendelea kuwa chombo cha uongozi katika nchi yetu.
Naam, Mheshimiwa Katibu, uchaguzi umemalizika. Mheshimiwa Rais ameshinda kwa kishindo kikubwa, lakini pamoja na kushinda kwa kishindo kikubwa, wabunge pia bungeni pale wamekwenda wengi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na madiwani. Mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa kwa maana ya aina ya bunge ambalo linakwenda kuanza mwezi wa pili. Bunge la chama kimoja, Chama cha Mapinduzi, litakuwa bunge la aina gani ukitazama kwa namna ambavyo tumeshuhudia mabunge mengine yamepita yakiwa na upinzani kwa namna moja au nyingine, walikuwa na yao, lakini pia Chama cha Mapinduzi ndio ilikuwa kina wabunge wengi zaidi. Hili bunge linakwenda kuanza ni kwamba litakuwa bunge la kwanza lenye wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi. Unalitazamaje hili bunge ukiwa ndiyo katibu?
Kwanza, katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge la 12, viko vyama vitatu. Kuna CCM, kweli kama unavyosema tuna wabunge wengi kwa idadi. Kuna chama cha ACT Wazalendo. Na chama cha ACT Wazalendo hata kama kina wabunge wachache ndani ya bunge la Jamhuri, lakini kwa upande wa Zanzibar kiko ndani ya serikali. Na hilo ni muhimu sana watu wakalizingatia. Halafu na chama cha Chadema pia kimepata wabunge. Kwa hiyo si bunge la chama kimoja, ni bunge la vyama vingi, lakini chama cha CCM sasa kina wabunge wengi zaidi kuliko wakati wowote. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba chama cha ACT, kwa sababu tunashirikiana kwenye serikali Zanzibar na tunashirikiana kutekeleza ilani ya CCM, ushirikiano huo pia utakuwa ni sehemu ya kuwezesha bunge la Jamhuri kufanya vizuri zaidi.
Ndio.
Na kwa upande wa upinzani, upinzani si lazima iwe idadi ya wabunge wa upinzani.
Ya wabunge. Ndio.
Upinzani ni hoja zinazokinzana ili tuweze kuendelea. Kwa mfano, sitarajii wabunge wa CCM wazembee eti kwa sababu ni wengi, wakati jamii imetupa kura nyingi ikitegemea maji na tumeahidi maji, ikitegemea elimu bora, ikitegemea ulinzi na usalama, ikitegemea ajira na tumeahidi ajira milioni 8, ikitegemea tuendeshe mambo yetu kwa sayansi, teknolojia na ubunifu, na yote tuliyoahidi kwenye kurasa 303 yenyewe hiyo ni upinzani tosha. Umeme tunataka vijiji vyote tuvifute, vimebaki 2500. Tunataka sasa tutoke katika kupeleka umeme katika kila kijiji, twende kwenye maeneo ya huduma. Alipo mwekezaji wake umeme, ilipo shule wake umeme, kilipo kituo cha afya wake umeme, lilipo kanisa wake umeme, ilipo msikiti wake umeme. Kwa maana ya huduma zote za jamii na maeneo yote ya umma yapate umeme. Tunataka SGR sasa sio tu awamu ya Morogoro mpaka Dar es Salaam mpaka Morogoro ikamilike, na kutoka Morogoro mpaka Makutopora ikamilike, lakini tunataka itoke Makutopora ifike hapa Tabora, na itoke Tabora iende Kigoma, itoke Tabora ifike Mwanza, japo tumeanza sasa kutokea Mwanza kuja Isaka. Hiyo tu kukamilisha mradi wa SGR ni shinikizo tosha. Tunataka bwawa la Mwalimu Nyerere sio tu likamilike kwa wakati, lakini pia litusaidie katika matatizo ya umwagiliaji, ufugaji wa samaki na kadhalika. Kwa hiyo ajenda ya uchaguzi yenyewe inatosha kutotufanya tusibweteke. Na kasi ya Dr. John Pombe Magufuli, atakayesinzia atamwamsha, atakayeendelea kuwa fofofo atamwacha. Kwa hiyo mimi ni wahakikishie wa Tanzania, hatufanyi kazi CCM kwa sababu ya kusukumwa na vyama vya upinzani. Tunafanya kazi kwa sababu tumeahidi mambo makubwa na tunataka kulipa deni kwa sababu ahadi ni deni. Kwa hiyo ajenda ya uchaguzi na ilani yenyewe inatosha kwa kweli kutusukuma zaidi. Na Chama cha Mapinduzi ngazi zote ndio msimamizi. Ukisoma ilani hii sura ya 10, kuna eneo tumesema kila wiki uwepo utaratibu wa viongozi wa chama na viongozi waliopelekwa kwenye dola kupitia uchaguzi kukaa na wananchi, kufanya ziara, kusikiliza kero zao na kuzitatua. Asiyefanya hivyo utasikia vikao Wanaitwa, na kuna hatua nyingi tunaweza kuzichukua kwa mbunge yeyote ambaye tunaona anatukwamisha, ikiwemo kumnyang'anya kadi yetu na akapoteza ubunge.
Naam, hapa hapo tubaki kwenye uchaguzi. Tumeshuhudia uchaguzi umefanyika na umepita salama kwa amani na utulivu mkubwa sana. Unadhani wananchi wamekuwa na elimu sasa zaidi ya masuala ya uchaguzi? Kwa sababu watu walikuwa kama wanapewa hofu hivi kwamba uchaguzi unaweza ukawa si ule ambao umepita. Kwa sababu watu walikuwa hawaamini, baadhi ya watu, kwamba uchaguzi unafanyika, lakini kama kwa kuna hofu ya kwamba hakutokuwa na amani, ila kilichotokea kimebadilisha kabisa mwelekeo wa watu wengi walipokuwa wanafikiria. Inawezekana wananchi wamepata elimu zaidi na wameelimika kuhusiana na masuala ya uchaguzi.
Tanzania kisiasa ni moja ya nchi ambazo raia wake wana mwamko wa hali ya juu wa kisiasa. Sio wakati wa uchaguzi tu, hata masuala yote ya maisha wa Tanzania, pamoja na kuwa na makabila zaidi ya 120, ndio nchi ambayo katika Afrika hatujawahi kuwa na mvutano wa kikabila.
Ndio.
Tuna imani zetu za dini lakini hazitutenganishi. Tuna lugha yetu ya Kiswahili. Hapa tunavyozungumza sihitaji mkalimani yoyote anayenisikiliza, awe Mnyamwezi, awe Mha, awe Muhaya, anaelewa ninachokisema mimi kama kiongozi wa kitaifa. Lakini watu wasioijua Tanzania historia yake hasa ndio waliokuwa wanazusha hofu na walikuwa wanafanya makusudi kujaribu Watanzania. Watanzania wameshinda. Mimi nikuhakikishie, nchi hii tusitarajie kuwa na machafuko, iwe wakati wa uchaguzi au wakati ambao sio wa uchaguzi. Kwa nini? Misingi iliyojengwa na baba wa taifa, kwamba sisi ni taifa moja, kwamba sisi tunastahili kuheshimiana na kwamba Watanzania wote tuko sawa, tunagawana sawa tunachokipata. Mtu akitaka ardhi katika Tanzania anaweza akaipata kwa urahisi zaidi kuliko kutafuta simu. Yaani unaweza ukakosa simu lakini usikose ardhi. Hayo yote yanatuhakikishia usalama wakati wa uchaguzi na wakati ambao sio wa uchaguzi. Hata hivyo, zilikuwepo dalili hasa kutoka kwa vijana kujaribu kutikisa misingi ya utaifa wetu. Hilo lazima tulifanyie kazi. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameagiza Wizara ya Elimu ifundishe kwa lazima, sio kwa hiari, historia ya Tanzania, ili haya ninayoyasema mimi, nyinyi ambao ni wadogo mjue kabisa kwa nini nchi hii haijawahi kupata machafuko. Hilo ni swala ambalo lazima tulifanye, kwa sababu tukiacha hivi hivi, vijana wengi wanaozaliwa hawajui tulikotoka, na wasipojua tulikotoka wanaweza wakafanana wa nchi zingine zenye machafuko. Kwa hiyo tahadhari ni muhimu sana, ili tusije tukatumbukia huko wenzetu waliko. Nchi unazoziona zina machafuko hazikutaka, ni kwa sababu uongozi haukuwa na maono ya muda mrefu wa kuunganisha wananchi, na maadui wengi wa nchi hizo walipata fursa kuingia na kuwachafua zaidi. Kwa hiyo vijana, nitoe wito kupitia kwenu, na nyie mnaonihoji ni vijana, jifunzeni historia ya nchi hii. Kwa nini baba wa taifa alijenga misingi hii imara ambayo tunajivunia amani yake, na nani sasa baba wa taifa ambao amewaandaa kama sio nyinyi kuchukua hatua za kushiriki katika kulinda amani, ikiwemo kwa vijana kugombea uongozi. Na mimi nashukuru sana kwamba katika awamu hii ya tano Rais John Pombe Magufuli amewapa vijana nyadhifa kubwa. Hapa Tabora, Kigwangalla kijana ameteuliwa, Bashe Hussein Bashe ni naibu waziri. Tuna manaibu waziri ambao wana miaka 35. Mimi mbunge wangu wa Bukoba mjini ana miaka 35, amepewa unaibu wa nishati. Kwa hiyo imani hii ambayo nchi na serikali na viongozi wa kitaifa wanawapa vijana wasiipoteze, kwa sababu amani ya nchi hii na maendeleo ya nchi hii yako mikononi mwenu nyie vijana.
Asante kwa mazungumzo hayo mazuri Swahiba, ambayo tunaendelea kufanya mazungumzo na mahojiano maalum katika kipindi hiki cha ni kipindi maalum kabisa, na hapa studio tunaye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Dr. Bashiru Ally. Umezungumza masuala mengi, pia uliweza kugusia masuala ya uwepo wa huduma bora za afya. Tunaona kwamba serikali licha ya kuendelea kuboresha huduma za afya kwenye zahanati, vituo vya afya, lakini bado kuna changamoto ya upatikanaji wa vifaa tiba, lakini pia kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya hospitali, vituo vya afya na hata zahanati kutokuwepo kwa majengo ambayo tunasema kwamba majengo imara ama uanzishwaji wa hospitali ambazo tunasema kwamba ni hospitali za wilaya tunazoziona kwa sasa zipo katika mchakato wa ujengaji. Lakini sasa ukipitia pia katika ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020 mpaka 2025, utekelezaji umeanza, lakini pamoja na kwamba utekelezaji umeanza, lakini bado kuna changamoto hiyo. Unawathibitishaje wananchi kwamba changamoto hizo mtaweza kuziondoa ndani ya kipindi cha miaka hii mitano mpaka kufika 2025?
Kwa awamu ya kwanza ya Dr. John Pombe Magufuli kwenye sehemu ya huduma za kijamii, kati ya maeneo ambayo yamepata msukumo mkubwa ni elimu na afya.
Ndio.
Na kiwango cha ujenzi wa hospitali, vituo vya afya na hospitali za kanda kimeongezeka kuliko wakati wowote wa historia ya nchi hii. Ndio maana nasisitiza swala la historia. Kwa mfano, tunazo hospitali za kanda sasa.
Ndio.
Ukienda Mtwara kuna hospitali kubwa ya kanda inakamilishwa kujengwa. Ukienda Mara kuna hospitali ambayo katika miaka ya 70 baba wa taifa aliacha imejengwa pale, ilikuwa imesimama. Sasa hivi ujenzi unaendelea. Geita Chato inajengwa hospitali ya kanda. Na hiyo haijaondoa zile hospitali za rufaa kama Bugando ambazo zimeimarishwa hata huduma yake, Muhimbili, Mloganzila na kadhalika. Kwa upande wa Zanzibar pia hali ni hiyo hiyo. Sasa kilichofanyika na kitakachoendelea kufanyika ni kwamba sasa tunaboresha huduma za kibingwa na kupunguza msongamano wa wagonjwa Muhimbili na zile hospitali zilizozoeleka, na kuanza kuhakikisha kwamba tuna hospitali za rufaa kila mkoa, lakini kila wilaya itakuwa na hospitali ya wilaya. Tumeshajenga zaidi ya 100. Zile hospitali nadhani zimebaki kama 30 mpaka 40 hivi zitaanza kujengwa. Vituo vya afya vya kisasa vimejengwa na bado tunaendelea kujenga. Lengo la Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba kila kijiji kuna zahanati, kila kata kuna kituo cha afya, kila wilaya kuna hospitali ya wilaya, kila mkoa kuna hospitali ya rufaa, halafu pia na hospitali za huduma za kibingwa na zile hospitali za kanda. Mtandao wote huo ukiunganika na mpango wa MSD wa kununua dawa kutoka kwa wazalishaji ili ziwe na gharama nafuu, halafu pia kuwekeza kwenye viwanda vya ndani vya dawa ili tuweze kuzalisha dawa zetu sisi wenyewe, halafu na bima ya afya ambayo itamwezesha mwananchi kuweza kupata huduma bora na gharama nafuu. Muunganiko wote huo ndio unabeba sera ya afya ya Chama cha Mapinduzi.
Na vipi katika sekta ya elimu? Kwa mujibu wa sera ya elimu ya mwaka 2014 inaonyesha kwamba kila mwalimu mmoja awe na wanafunzi wasizidi 45. Na tangu sera hii imeanza kutumika katika taifa letu la Tanzania, bado mwitikio ni mdogo. Mipango ya serikali iko vipi hapo?
Kwanza nikiri kabisa kwamba sera ya kutoa elimu bure kutoka shule ya chekechea mpaka sekondari imefungua milango ya kuwafikia watoto wengi hasa maskini. Na ukiangalia sasa hivi shule za serikali zinaanza kubeba mzigo mkubwa sana kuliko hata shule za binafsi. Hata matokeo sasa ubora wake umeanza kubadilika. Kwa hiyo kila jambo zuri lina changamoto zake. Bado kwa sababu ya sera hiyo ya huduma ya elimu kwa mchango wa serikali imefunguka, inatekelezwa vizuri, watoto wengi wanaenda kwenye shule hizo. Bila shaka tutakuwa na upungufu wa madarasa. Ndio maana tunajenga kwa mchaka mchaka, upungufu wa madarasa, kuna upungufu wa vyoo, kuna upungufu wa madawati na hata upungufu wa walimu. Hayo ni mambo ya mpito. Tumeanza na wananchi wenyewe wanajionea. Na nipitie kwenye kipindi chako kuwashukuru wananchi kwa moyo wa kujitolea kushirikiana na serikali kuchangia ili kuhakikisha kabisa kwamba sekta ya elimu inakuwa bora zaidi. Mimi nina imani kabisa tunafanya vizuri. Hata zile sekondari ambazo ni kongwe, zaidi ya sekondari 80 zimejengwa. Hapa Tabora mna Tabora Boys ni kongwe, mna Girls Mirambo. Unaona, nilikuwa nazungumza shule yangu ya Ihungo iliyovunjwa na tetemeko. Ukienda pale utafikiri chuo kikuu. Hata shule yangu niliyosoma kidato cha 4, cha kwanza mpaka cha 4 Kilosa, imekarabatiwa. Shule zote zimekarabatiwa, hata Pugu alikofundisha baba wa taifa, hata Sengerema alikofundisha Mheshimiwa Rais, zote zimekarabatiwa. Na bado tunaendelea kupanua elimu na sera hii inayoisema haibadiliki. Lakini pia sasa tunataka pia kuwekeza zaidi kwenye shule za vyuo vya ufundi, kwa sababu sasa hawa wanaomaliza si wote watapanda mpaka chuo kikuu. Tunataka kuwapa ujuzi na ufundi wa kuweza kuwa wazalishaji. Kwa hiyo sasa mwelekeo wa sera ya elimu ni pia kuchanganya, kuwabeba hawa wanaomaliza kwenye sekondari waweze kuwa kwenye vyuo vya ufundi. Na tumeanza, na kazi sio ndogo, ni kubwa. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania waendelee kuwa na moyo wa kujitolea, hasa wazazi, lakini pia tulipe kodi, kwa sababu uwezo wa serikali utatokana na kulipa kodi na kuzisimamia vizuri. Haya matokeo tunayoyaona ni kwamba wananchi wengi wamelipa kodi, lakini pia Rais Magufuli na serikali yake kodi hiyo imesimamiwa vizuri. Na hiyo pia ni moja ya sababu kwa nini tumeshinda kwa kishindo, kwa sababu kila nyumba ina mtoto, kwa hiyo kila nyumba ina kura. Hatukuwa na shida ya kueleza mafanikio yetu kwenye eneo la elimu, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaona kwa macho yake.
Naam, asante sana Katibu Mkuu Taifa CCM Daktari Bashiru Ally. Tuangazie kwenye sekta ya miundombinu na uchukuzi. Huku nako pasina shaka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza pia utekelezaji wake, na Chama cha Mapinduzi ndiyo chama ambacho kinaisimamia serikali. Kwenye ilani mmeeleza mambo kadha wa kadha yanayohusiana na miundombinu pamoja na uchukuzi. Kwa sasa hali iko vipi?
Tunayo miradi mikubwa ya kitaifa na ya kimkakati kwenye eneo hilo. Na kwa mfano upande wa madaraja, tunaelekea kukamilisha daraja la Busisi, na hilo daraja litafungua kabisa biashara ya Uganda, biashara na Rwanda, biashara na Burundi na mikoa hiyo inayozunguka hapo. Tunajenga meli katika karibu maziwa yetu yote. Hiyo yote pia itasaidia uchukuzi na usafirishaji wa bidhaa. Na kwa Dar es Salaam kulikuwa na matatizo makubwa sana ya msongamano wa magari.
Naam.
Sasa tunaanza kujenga zile barabara angalau zitapunguza msongamano wa magari zenye madaraja. Na nadhani Dar es Salaam tumeahidi kuwa na flyovers karibu 6 pale katika maunganiko yote ambayo yanasababisha foleni kwa Dar es Salaam yatajengwa. Hata lile daraja la Selander na lenyewe linaelekea, ambalo tunaliita Tanzanite, linaelekea kukamilika. Lakini kuna tatizo pale Dar es Salaam Jangwani, kila mvua zikinyesha panajaa. Tayari Wizara ya Ujenzi wanafanya mkakati wa kuhakikisha kwamba tatizo hilo linaisha. Kuna mtandao wa mabasi ya mwendo kasi kwa Dar es Salaam.
Mwendokasi, ndio.
Tunataka pia kukamilisha ule mtandao katika awamu ya pili, ya tatu na ya nne. Dodoma makao makuu, unajengwa kiwanja kikubwa cha kisasa cha ndege na pia barabara za mzunguko ili kuwahi lile jiji lisije nalo likaathiriwa na foleni.
Na foreign.
Tunafungua pia biashara na DRC. Kwa mfano kwenye Lake Tanganyika kuna bandari ambayo itajengwa pale kusaidiana na bandari iliyoko ng'ambo ya DRC ili kuweza kurahisisha usafirishaji. Kwa kweli mipango hiyo yote tuliyoahidi humu ikitekelezwa,
Naam.
huo uchumi wa viwanda tunaousema utawezekana, kwa sababu moja ya vikwazo vya kujenga uchumi wa viwanda ni kama hauna infrastructure, miundombinu ya usafiri na usafirishaji na uchukuzi. Bandari zetu Dar es Salaam inaimarishwa, kina kinaongezwa, Tanga hivyo hivyo, Mtwara hivyo hivyo. Sasa yote hayo yakikamilika, na pia tukapanua shirika letu la reli baada hasa ya kutekeleza mradi wa reli ya mwendokasi, na shirika letu la ndege kwa kuongeza ndege za abiria pamoja na mizigo, tutakuwa tumekaa katika nafasi nzuri ya kukuza kilimo chetu, kukuza biashara zetu na hatimaye kuwa na uchumi huo tunaoita uchumi wa viwanda.
Umezungumzia swala la uchumi. Hali ya uchumi na mafanikio katika kujenga uchumi imara na kupunguza utegemezi ni mipango pia iliyomo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Utekelezaji wake ukoje kwa sasa hivi na namna ambavyo huku tunakoelekea, kwa sababu awamu ya tano kipindi cha pili ndio hiki tumeanza nacho tayari, na mwaka huu wa 2021 tunaelekea 2025.
Tunataka kujenga uchumi wa viwanda kama nilivyosema, lakini kwa Tanzania uchumi wa viwanda maana yake nini? Uchumi wa viwanda maana yake lazima ujengwe kwenye misingi ya uzalishaji katika sekta kubwa tatu: sekta ya kilimo, sekta ya mifugo na sekta ya uvuvi.
Naam.
Kama kilimo chetu kitaendelea kubaki nyuma, kikaendelea kuwa duni bila kuwa cha kisasa, lazima tutapata matatizo ya kiuchumi. Kilimo ndiko ambako tunategemea kupata ajira nyingi kuliko eneo lolote, na kwenye mifugo na uvuvi. Lakini pia hata mali ghafi za viwanda vyetu, hasa kwa mahitaji yetu, zitatokana na kilimo. Hata kipato cha fedha za nje kitatokana na kilimo. Lakini kubwa zaidi, chakula. Uchumi ni chakula. Usalama wa chakula ndio uchumi wenyewe. Na mimi nitumie fursa hii kuwapongeza wanatabora. Katika eneo hili nimepita, kwa kweli mna shibe na lishe ya kutosha. Nikitaka kwenda mahala pakula nile vyakula vizuri, eneo mojawapo ni Tabora.
Tabora.
Karibu sana.
Vyakula vitamu na vya bei nafuu.
Nafuu.
Mnalima mpunga, mnalima mihogo, mnalima mahindi, nimeambiwa na njugu na
Mahindi.
Karanga na mihogo.
karanga. Sasa huo ndio uchumi. Huo ndio uchumi. Uchumi unaanzia tumboni. Asante.
Na Swahiba, ukiangalia muda unazidi kuyoyoma, na ingawa kuna maswali mengi tunatamani kuendelea kumuuliza Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Dr. Bashiru Ally ambaye tuko naye hapa studio, lakini kwa uchache tu wa maswali na kulingana na muda, najua kwamba bado na majukumu mengine. Swala hili la waziri mbunge sasa hivi Humphrey Polepole, yeye kwa sasa ana kofia mbili, na ukiangalia sera ya Chama cha Mapinduzi, mtu mwenye kofia mbili inakuwaje?
Sasa inategemea kofia hizo zikoje, kwa sababu Humphrey Polepole si kofia zote, si kofia za kuchaguliwa.
Ehe.
Kofia ya kwanza ni ya ukatibu wa itikadi na uenezi. Ile ni kofia ya kuteuliwa kama mie. Saa yoyote mie naweza nikaondolewa na NEC na muda ukabaki nikaenda kufundisha. Kwa hiyo kofia yangu ni kama iko tenge hivi. Kwa hiyo kofia ya pili mnayoisema kateuliwa na rais.
Ndio.
Mnajua kwamba rais alishateua mbunge alafu akampa ubalozi na ubunge ukakomea hapo hapo. Kwa sababu aliyeteua ndiye anaye amua. Kwa hiyo ni vizuri sana kofia za Humphrey mkaziangalia tofauti na kofia zingine kama ya Bwana Almasi hapa.
Ndio.
Kofia ya Bwana Almasi hapa ambaye amechaguliwa na wapiga kura wa Uyui, ndio tunasema hao wamekupa mkataba wa miaka hii mitano.
Mitano.
Polepole iwe nafasi ya secretariat sio miaka mitano. Ubunge ni wa miaka mitano, lakini kwa ridhaa ya aliye teua. Kwa hiyo huo ndio ufafanuzi wangu.
Asante Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa. Swali langu la mwisho sasa kwa upande wangu mimi, sijui kwa Ngamba hapo alipoweza kujiandaa, leo utauliza la mwisho kwamba kumekuwa na ziara hizi za viongozi wa chama, viongozi wa serikali wanafanya ziara katika ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa.
Nitauliza pia la mwisho.
Vipi kwenda kule chini kwenye ngazi ya wananchi, kwa maana ya vijiji, vitongoji na kwenye ngazi ya mitaa? Utaratibu uko vipi kwa upande wako?
Chama chetu ni chama cha umma, sio chama cha wateule, sio chama cha watu wa mjini, sio chama cha uchaguzi. Sasa chama cha umma lazima kijikite kwa watu, na watu hawako wilayani. Wilaya zinaratibu maisha ya watu, watu hawako mikoani. Hakuna mkoa una mtu, mkuu wa mkoa hana mtu hata huyu, mkuu wa wilaya hana mtu hata huyu, hata viongozi wa wilaya na mkoa hawana. Hata mbunge watu wanaowapata hawako wilayani, hawako mkoani, wako kwenye matawi na kwenye kata. Kama tunataka chama hiki kiendelee kuwa chama cha uongozi na ukombozi kama kilivyoundwa, lazima tushuke chini. Ndio maana nimesema maelekezo haya nimeyatoa kwa wana CCM, hasa viongozi wa chama na wale walioteuliwa wako kwenye serikali.
Wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji, wabunge, madiwani, na sisi viongozi wa kitaifa na ngazi zote, wilaya na mkoa, kama hatujaenda kwenye mashina, matawi na kata, tunaigiza, na maigizo hayo ni hatari kwa uhai wa chama chetu. Kwa hiyo lazima tushuke chini, lakini pia hata tukishuka sio kwenda kwa kupanga zile ziara za kuonekana. Lazima tupange kwenda kusikiliza watu, kufanya nao kazi na kuchukua hoja zao kuziweka katika mipango yetu na kupeleka pia mrejesho. Wako viongozi wanakwenda chini kule, wanaacha ahadi halafu hawarudi kutekeleza. Tena hao ni hatari kuliko wale wasioenda, kwa sababu asienda anakosa la kutoenda, anaenda akasema uongo, huyo ndio hatari zaidi, kwa sababu watu watatudharau. Na chama hiki kisipokuwa madhubuti katika ngazi za chini hakiwezi kupata uhalali wa kuongoza, na tutakuwa tunasaliti hasa dhamira ya viongozi waliotukomboa, walioasisi chama cha TANU na Afro Shirazi na baadaye CCM. Na mimi na Dr. Magufuli na viongozi wote hatuko tayari kusaliti hayo malengo.
Nashukuru sana Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa kufika studio. Mimi swali langu ambalo nikutaka tumalize hapa kwa sababu muda wetu na muda wako pia tunafahamu na mambo mengi. Hivi karibuni tumeshuhudia Maalim Seif kule Zanzibar akiapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais.
Naam.
Na hiyo inatengeneza ile sura na taswira ya serikali ya umoja wa kitaifa.
Naam.
Inaleta taswira gani hasa kwenye serikali ya mapinduzi Zanzibar?
Kwanza ni serikali ambayo ipo kikatiba. Kwa mabadiliko ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 2010, serikali hiyo imetajwa na anayetakiwa kuiunda ni yule aliyeshinda na chama cha upinzani ambacho angalau kimefikisha 10%. Na kwa uchaguzi wa mwaka 2020 chama kilichofikisha zaidi ya 10% ni ACT, chama cha Maalim Seif. Kwa hiyo hii serikali sio ya hisani, sio kwamba imetokana na mazungumzo, ni matakwa ya kikatiba. Kwa hiyo niwapongeze wana CCM na uongozi wa CCM na uongozi wa ACT na hasa Maalim Seif kwa kukubali matokeo yaliyokuwa sasa yanatulazimisha tutekeleze katiba. Matarajio yangu na dalili zimeanza kuonekana kwamba nguvu ya Dr. Mwinyi na ilani ya CCM vitakuwa na manufaa kwa Wazanzibari. Kwanza, kutengeneza mazingira ya amani; pili, kufanya kazi kwa pamoja na upendo; na tatu, kusukuma maendeleo. Na pengine itakuwa mwanzo pia wa kusahau historia ya mivurugano, ya migogoro na mipasuko Zanzibar. Moja ya mafanikio ambayo Chama cha Mapinduzi kimepata ni kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar.
Mengine. Leo Rais Dr. John Pombe Magufuli pia amezungumzia pale uwanjani wakati anazungumza na wananchi wa mkoa wa Tabora katika swala zima la kuwepo kwa majungu katika mkoa wetu wa Tabora. Ndani ya chama utaratibu uko vipi wa kuweza kupunguza ama kuondoa kabisa majungu katika mkoa wetu wa Tabora tofauti na mikoa mingine, na hatimaye mkoa wa Tabora kuweza kung'ara zaidi na kuondokana na dhana hiyo?
Aliyesema hayo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na mtu aliyemwangalia sura, Waingereza wanaita body language, alikuwa anamaanisha majungu hayakubaliki ndani ya CCM.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo kama wanaohusika na majungu hayo ni wana CCM, message sent and delivered.
And delivery.
Na mimi kwa sababu nilikuwepo, nitaanza kujiridhisha kama wapiga majungu wa Tabora ni viongozi wa CCM.
Kwa vitendo.
Na mimi amenirahisishia kazi, kwa sababu labda mimi nisingeweza kulisema kwa namna alivyolisema. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba majungu Tabora bye bye.
Asante sana Swahiba. Huyo ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Dr. Bashiru Ally. Tulikuwa naye hapa studio katika mahojiano, lakini pia tunaye mwenyeji wa Dr. Bashiru Ally ambaye ni katibu mkuu. Tunaye pia mwenyeji ambaye ni mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini, Almas Maige. Karibu sana, karibu ndani ya 99.3 katika mahojiano maalum. Katika mahojiano haya bila shaka umeweza kumsikia vizuri Dr. Bashiru Ally akizungumza na kudadavua masuala mbalimbali ambayo kwa machache tumeweza kumuuliza hapa mjengoni. Karibu sana.
Mtangazaji, kwanza mahojiano hayo ni ya bosi wangu wa juu kabisa, ila mi nitasaidia tu kutoa ufafanuzi kidogo mambo mawili ambayo kidogo yahitaji niongezee, lakini mahojiano hayo ni Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Na ananijadili vikao vya juu sana. Mimi nitaka kuchangia swala moja tu la elimu ya ufundi. Mimi ni zao la elimu ya ufundi, nimesoma Moshi Technical na Kenya Technical College, nikaenda tena nje nikarudi kama fundi. Sasa hivi serikali ya Chama cha Mapinduzi imejikita tena kukuza ufundi. Tuna aina mbili ya mafundi. Mafundi mchundo, asante. Mafundi mchundo na mafundi sadifu, yani full technicians na artisans. Lakini kuna mpango wa kufanya kazi mainjinia, wahandisi na makundi hayo mawili. Mhandisi anayefaulu chuo kikuu cha Dar es Salaam, academician kabisa, anafanya kazi na matechnicians, yani wale mafundi sanifu 25, anawasimamia. Halafu huyu technician naye anafanya kazi na mafundi artisans 25. Serikali sasa hivi inajenga miradi mikubwa sana kwa force account. Ina maana wanatumika hawa mafundi wanaojitegemea. Na sasa hivi tumeshuhudia serikali inaleta maendeleo makubwa vijijini. Na elimu hii serikali inajenga vyuo vya ufundi vya VETA. Kwa hiyo vyuo vya ufundi vya VETA vitakuza uchumi vijijini, kwa sababu mafundi sasa watapatikana kule kule. Sasa tuna umeme, tuna maji. Kwa watu watakuwa na mafriji, watakuwa majokofu, watakuwa na television, redio, vifaa, mashine za kusaga, zote zitahitaji mafundi. Sasa hivi ilivyo, hela zote za wananchi kule vijijini wanaoharibikiwa vitu hivi zinarudi mjini tena, ambao sio lengo la serikali. Serikali inataka kukuza uchumi vijijini kwa kujenga vyuo vya VETA. Watoto watakaosoma VETA watajifunza na kurudi vijijini. Kwa mimi nikiwa na gari kule kijijini likaharibika, fundi atatoka pale pale kijijini na hela atakayomlipa itabaki pale pale. La sivyo ningepiga simu mjini, fundi akaja kutengeneza hilo gari akaondoka na hela kuja mjini, na umaskini ukaendelea kuwa vijijini. Kwa hii msukumo wa serikali kujenga vyuo inakuza indirect, yani bila mtambuka, inakuza uchumi wa vijijini. Na mafundi watakaosoma VETA hizi, mimi hapa Tabora tuna vyuo vitatu, kuna uko Urambo, Igunga na hapa Uyui. Mafundi watarudi vijijini wenye fani zote, na hawa wataleta uchumi, hela zitalipwa vijijini, na atakaye hela ya kuposa itatoka kule kule, anayeuza kuku kule kule. Kwa tena uchumi, vyuo hivi vina faida kubwa sana. Kwa serikali imeamua jambo ambalo litakuza uchumi. Sasa hivi watu wanasema uchumi hauonekani, lakini hii ya kujenga vyuo, uwekezaji wa vyuo utakuza uchumi vijijini. La pili ambalo nitaka kulielezea kama mbunge, bunge linaendeshwa kwa kanuni. Kumekuwa na uvumi huo kwamba bunge litakuwa la CCM. Kanuni za bunge zinasema ndani ya mijadala ya bunge yote wachache watasikilizwa, halafu demokrasia itachukua nafasi, wa wengi wape. Lakini kila kundi litapata haki yake, na kama kuna hoja, hawa wachache hata kama ni wawili watasikilizwa sawa sawa, na wanaweza wakawashawishi wengi wakaunga mkono hoja. Kwa kanuni za bunge zinasema wachache wasikilizwe, halafu demokrasia ichukue nafasi yake. Nitaka kuchangia hayo tu. Mwisho ni mshukuru Daktari Bashiru, bosi wangu, karibu sana tena hapa. Ulioyasema yamesikia kwa watu wote. Nafikiri tumefaidika sana sana, nakushukuru sana sana. Wakati mwingine uko nyumbani, Mheshimiwa Daktari, karibu sana.
Asante sana, asante.
Tukushukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Daktari Bashiru Ally kwa kufika studio, na mimi na matumaini kwamba mara nyingine tutakutana tena hapa.
Asante sana, asante.
Karibu sana.